Hilo la kwanza. Kwa mswaki huu wanasema ndio huu muaraki. Sura niliona mimi huenda ikawa ndio. Tupo hapo eh? Kwa hiyo huu unapatikana Zanzibar. Na nataka muziwe. Tutarejea tena darasa mpaka tayeb. Tumekosea kidogo, ilikuwa tununue mswaki kabla kufika darasa mswaki, lakini tutaendelea. Kwa hizo ndizo faida za nini? Hizo ndizo faida za mswaki. Baada ya hapo akatwambia babu furudhul wudhu. Mlango tutabainishia faradhi za udhu. Ma hiya furudhul wudhu? Ni zipi fardhi za udhu? Akatwambia furudhul wudhu'i sittatun. Faradhi za udhu ziko sita. Ya kwanza an-niyya. Ya kwanza an-niyya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniya. Na qawaid al-fiqhiyya inatuambia al-umuru bimaqasidiha. Hii ni kaida kulia, tutakuja kiona mbele huko. Akatwambia ya pili, wa ghaslul wajhi kamilan. Faradhi ya pili ni kuosha uso kiukamilifu. Uso ni kila sehemu ambayo haioti nywele. Kila sehemu ambayo haioti nywele. Naam. Alhamdulillah. Akatwambia wa ghaslul wajhi kamilan, na kuosha uso kiukamilifu. Uso unatofautiana mtu na mtu. Kuna watu wengine nyuso zao zimepita humu, wanaota nini humu? Nywele humu mpaka manake ziko to. Na kuna wengine mashaallah kama kina sisi, Zifanya nini? Ziko ndani eh? Sasa unapoambiwa kwamba uoshe uso kamila, kuna urefu, kuna upana. Tupo hapo eh? Haya, kwa hiyo unachukua maji yako unapeleka mwanzo mpaka mwisho. Huku kuna ndevu, ndio uso. Tupo hapo eh? Na huku mna nini? Mna zile nini zi?
Sharafa.
Sharafa. Mtu ana nywele 20 usoni. Nywele za mtu mzuri uso ngapi? 20. Hii inaitwaje? Anfaqa. Tupo hapo. Hizi zinaitwaje? Sharubu. Hizi zinaitwaje? Hizi nini hizi? Nyusi kobe.
Nyisi kobe.
Hizi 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 huku na huku.
Kawaida hizo.
Nitakuleteni. Sawa. Nitakuleteni kwa Kiarabu, alafu nyinyi mtanitafutia majina ya Kiswahili maana inaitwaje? Tupo vizuri hapo? Kwa anaosha uso wake kikamilifu na hakikishe kwamba uso huo sehemu za mabonde zote fani zina maji. Pindipo umeosha uso alafu sehemu za macho hazijapata nini? Hazijapata maji. Hata kwamba maji yale uliponyanyuka asubuhi ulinawa uso wako baada ya kuswaki na kila kitu, ukategemea kwamba uchaba ule ufanye nini? Utumike katika udhu, udhu wako haujasihi. Narejea tena. Unapoambiwa osha kitu hakiangaliwi kwamba uko chaba au uko chaba. Maana yake sharti yake pale ambapo unafanya kile kitendo, hakikisha sehemu ambazo umeambiwa zipite maji, fanya nini? Zinapita maji. Wa ghaslu al-yadaini ma'al mirfaqain, na kuosha mikono miwili pamoja na vifundo viwili vya miguu vya mikono. Inaitwa mirfaq. Mirfaq ndicho hichi kifundo. Lakini tunatofautiana madhhab. Imamu Shafi'i wao ukiosha kufika mpaka hapa udhu wako batil. Lazima ufanye nini? Uzidishe. Wengine kina Abu Hanifa na wengine wanatambia uoshe mpaka hapa tu, huku hakukuhusu tena. Tupo hapo eh?
Tatoa ufafanuzi wake mbele, ngoja tumalize sita zimalize kabisa. Wa mashu ba'dhu ra'si, na kupangusa baadhi ya kichwa. Kuna kuosha na kupangusa. Kupangusa kwetu ni wajibu, kuosha kwetu ni sunna. Na huo muoshaji wenyewe si kwamba unaosha kichwa halafu ikafika wakati ukafanya nini? Ukaweza ku Allahumma salli Muhammad. Unaingia msikitini, manake wote mshafanya nini? Mmesharoa. Unaomba vipi? Naomba kwamba nimepangusa kichwa mimi. Ah, hoja pangusa. Ili upanguse, tia maji yako mkononi, yafanye nini? Iwe hivi manake. Sio mkononi tu, manake unakwenda hivi. Halafu unaika mikono yako mwanamume, unaika humu mikono yako. Ukishaika humu, unaanza kufanya nini? Kukwenda zako mwanzo mpaka mwisho. Kisha unafanya nini? Unarejesha. Hapa umepata sunna. Kuna wajibu na nini? Sunna. Sunna ya udhu ni kupangusa kichwa kizima. Kwa hiyo kichwa kizima, chukua maji yako, eka hapa. Mwanamume unatakiwa upeleke na kurejesha. Mwanamke hurejeshi. Sunna ni kupeleka tu basi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine ukirejesha vitani vitaanguka. Mwanamume apeleke nyuma alafu fanya arejeshe mbele. Mwanamke apeleke nyuma tu asifanye asirejeshe. Lakini ukimwacha Shafi'i anasema ni kuosha tu hapo. Alafu ya tano, wa ghaslu alqadamaini ma'al ka'bain, kuosha miguu miwili pamoja na vifundo viwili vya miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wailul lil aqab, ole wao wenye kusali hali ya kwamba wenye kutia udhu mkabakia nini? Mabaka mabaka yale. Kwa ina maana katika mashimo ya miguu hayo wakati mwingine yako makubwa, kwa unatakiwa uoshe vizuri na uangalie kwamba hakuna mabaki yoyote. Alafu na ya sita, wa tartib, na kupanga. Haya, sasa hapa niacheni kwa dakika mbili, kuna wageni wakaribishe hapa, tutaendelea na mlango wetu tena huu.